Baba katika ndoa. Hii ndio somo nilikuwa nimetengeneza jana, lakini kuna mtu alinipigia simu na nikabadilisha. Kwa hivyo baba ambaye ni baba wa boma, nafasi yake ni wapi? Yeye katika boma hilo nafasi yake ni nini? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 aya la 3 inasema, nataka muijue ya kuwa mume ni kichwa cha kila mwanamke na Kristo ni kichwa cha kila mwanamume na Mungu ni kichwa cha Kristo. Kwa hivyo kitabu hicho inatupatia mambo mazuri ya kwamba mume ni kichwa cha mwanamke. Kwa nini inasema mume ni kichwa cha mwanamke? Kitabu hicho ukisoma kitabu hicho Wakorintho wa kwanza 3:8 inasema, maana mwanamke aliumbwa kutoka kwa mwanamume. Mwanamke aliumbwa kutoka kwa mwanamume. Hiyo ndio sababu mume ni kichwa chake. Alafu inasema ya kwamba Kristo ni kichwa, Mungu ni kichwa cha Kristo. Kwa hivyo utaratibu ni ya kwamba tuko na Mungu. Mungu ni kichwa cha Kristo. Kristo ni kichwa cha mwanamume. Mwanamume ni kichwa cha mwanamke. Na aya la 9 pale ukisoma hicho kitabu na uende aya la 9 inaongea vizuri, inasema kwa maana mwanamke hakuumbwa kutoka kwa mwanamume na mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Kwa hivyo mke aliumbwa kutoka kwa mwanamume, na mwanamume huyu ambaye mke ameumbwa kwa ajili yake, yeye ni kichwa cha mwanamke. Hivyo Mungu katika utaratibu wake anataka baba akuwe kichwa cha boma. Kichwa cha boma, najua kichwa ndio inafikiria, kichwa ndio ina mambo yote. Kama iko kichwa yenye haifikirii, basi then iko shida kwa hiyo familia. Kichwa inatakana ifikirie, kichwa inatakana ijue mambo mazuri yenye iko mbele ya familia. Kichwa inatakana iwe na mipango. Kama ni kulima, ni kichwa ndio najua ya kwamba ni msimu ya kulima, ni lazima afanye mapangilio. Kichwa ndio dereva ya familia. Kwa hivyo wewe mume ambao unanisikiza leo mchana, niko nakwambia ya kwamba wewe ni kichwa cha familia yako, kwa sababu Mungu alikuweka pale na kusudi. Wewe uliumbwa kwanza na ndipo mama akatoka kwa wewe. Imetoka kwa wewe, wewe ni dereva, wewe ni director. Kwa hivyo huyu mume akiwa ndio kichwa cha boma, anastahili apewe hiyo nafasi, anastahili apatie nafasi ya kuweza kutunza hiyo familia. Jambo la pili, kazi yake tena huyu mwanamume ni ya kwamba yeye ni mtunga sheria na kutafsiri torati kwa familia. Yeye ni mtunga sheria. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 2:13 mpaka 14 inasema, nawaandikia nyinyi wa baba, maana nyinyi ndio kuhani ya familia. Kwa hivyo ya kwamba mumeandikiwa nyinyi wa baba, nyinyi ndio watunga sheria. Wanaume ndio wanatunga sheria kwa boma. The women are a custodian. Sisi wa mama ndio tunaweka hizo sheria. Wewe ndio natakana utafsiri torati kwa familia yako. Kama hauendi kanisa utatafsiri nini? Utajuaje? Tena baba ndio anaandika sheria kwa familia.
Sheria kwa familia ili iweze kulindwa na kutunzwa, ni baba ndiye anatakana aonyeshe mfano mzuri. Kama ni kukuja nyumbani mapema, baba aonyeshe watoto ya kwamba tunastahili tuwe nyumbani mapema. Lakini sasa huyu baba anakuja saa 6 ya usiku kama watoto wamelala. Baba anatakana aonyeshe watoto wake ya kwamba ikifika saa ya chakula tunakaa pamoja kama familia, tunakula pamoja. Kwa hivyo baba, wewe inatakana uwe role model ya familia yako. Na utakuwaje role model na wewe haufanyi haya yote? Kwa hivyo baba ni mtunga sheria katika familia yake. Akisema sitaki watu wa kuingia hapa kama umechelewa, atakuwa ana haki. Lakini hatakuwa ana haki ikiwa ameweka hiyo sheria na mwenyewe hafati. Kwa hivyo baba, natakana utunga sheria kwa familia yako, na wewe mwenyewe uwe namba moja wa kushika hiyo sheria, ili watoto wanapokuwa kwa familia wanajua kweli baba amesema hii na amesema hii ni mbaya na amesema hii ni mzuri. Lakini utaona katika nyumba zetu mara nyingi ni wamama ndio wanang'ang'ana na watoto. Baba hayuko, baba ameenda shughuli zake, atakuja tu usiku, hajui watoto walikula ama hawakukula. Kwa hivyo baba, unapofanya hayo, wewe unaharibu boma lako, maana Mungu anakuangalia kama ni taa pale. Kwa hivyo majukumu ya baba kulingana na Mungu, inatakana baba ajue Mungu zaidi, maana yeye ndiye anatakana atafsiri Torati kwa familia. Lakini utaona katika nyumba ya Waafrika, utaona ya kwamba wazee hawapendi maneno ya kanisa. Hata kuna mtu mmoja akaandika, ukienda hapo Bethany Bookshop utapata kitabu inasema Why Men Hate Going to Church. Wanaume wengi hawapendi kwenda kanisani, wanaambia tu mama wewe enda. Hata anaweza peleka mama mpaka kwa geti ya kanisa na anamwambia mama, si umefika, wacha tutakutana, wacha mimi niende nifanye shughuli zangu. Na anarudi na anaenda kufanya shughuli zake, alafu anatai saa ile mama anatoka kanisani, anakuja anamchukua. Mama akichelewa kwenda kanisa anakuwa mkali, anasema kwa nini hujaenda kanisa? Na yeye mwenyewe haendi. Ikiharibika ni baba ndio tunamuuliza. Watoto wakiharibika kwa familia tunaangalia baba. Tunasema baba, wewe majukumu yako hukufanya. Kwa hivyo Mungu anakuangalia na anaangalia majukumu yako ni nini. Mungu anataka wewe ukae katika hiyo familia na ufanye mambo yako bila kufikiria mambo mengine. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Petro wa 3:7. Petro wa 3:7 inasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu na kama warithi pamoja wa neema wa uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa hivyo ya kwamba wewe umeandikiwa maneno haya ya kwamba wewe uweze kukaa na mke wako kwa njia ya heshima. Kaa na yeye katika njia ya heshima, kaa naye katika njia ya kiakili, ukijua ni nini ambaye mama huyu anahitaji, kwa sababu ukifanya hivyo na Mungu atakupa pia hekima. Mara nyingi wa baba wamewacha majukumu. Unaona mama anapeleka mtoto shuleni, na anapopeleka mtoto shuleni anaongelesha mtoto, anauliza mtoto, baba ametoa 50,000 ya school fees, lakini hataki kwenda shule, hata hataki kusindikiza mtoto. Na mama anauliza, baba amekupa ngapi? Mtoto anasema 50,000. Alafu anasema na pocket money amekupa nini? Ati amenipa 1,000. Hiyo 1,000 peke yake haitoshi, kwani haoni wewe una mahitaji? Anatoa tena 2,000 nyingine anampa mtoto. Mama, nataka nikwambie, usilete vita na baba, usifanye watoto wachukie baba yao, kwa sababu mtoto atakumbuka 2,000 yenye mama ametoa, hatakumbuka 50,000, na sasa vita inakuwa. Kwa hivyo baba, hata Toa pesa, enda shule huko uongee na mtoto, ufurahi na mtoto wako, kwa sababu mtoto huyo anakuhitaji. Tusiwachie watoto mama majukumu yote. Mama ndiye anashughulika, mama ndiye anaenda visiting day, mama anaenda kila kitu, na wazee wamekaa tu, na wao nafasi yao ni kutunza sheria kwa boma na kusimamia boma na kufanya mambo mazuri. Jambo lingine ya tatu ni ya kwamba huyu mwanaume, ukisoma Mwanzo 3:17 mpaka 19 inasema Mungu anaongea pamoja na mwanamke alipokuwa ameanguka dhambini, anamwambia Adam, kwa sababu umesikiliza maneno ya mke wako na ukakula tunda ambaye nilikukataza, sasa wewe utakula kwa jasho. Mwambia mama, uchungu wa kuzaa utasikia uchungu wakati utakuwa unazaa mtoto. Kwa hivyo ya kwamba mwanaume akapewa majukumu ya kukula kwa jasho. Kwa hivyo yeye majukumu ya familia imesimama kwake, iko mabegani mwake. Baba ndiye anatakana afanye bidii ahakikishe familia wanakula vizuri, familia wanalala vizuri. Kwa hivyo baba, nataka nikwambie ya kwamba majukumu ya familia iko kwako wewe, inahitajika uwajibike. Lakini unakuta mara nyingi wazee wengi hawajali, hajui hata mtoto anakula nini, mtoto amelalaje. Yeye kazi yake ni kukaa tu, yeye kazi yake ni kusaidia mama kuzaa watoto. Unakuta watoto wamezaliwa karibu 10, lakini watoto hawa hawajafurahia maisha ya baba yao. Mungu siku moja atakuhukumu, maana wewe katika nafasi ya familia, wewe unaangalia uchumi, wewe ni mtunga sheria kwa hiyo familia, na wewe ni kichwa, wewe ni director. Na mama umpe yeye nafasi aweze kuongoza familia, maana ukimpa nafasi wewe utakuwa unaenenda kulingana na vile Mungu amesema katika kitabu chake. Kwa hivyo jioni leo Mungu akusaidie, Mungu akubariki. Kila mama aweze kuona jambo hilo na kila mzee aweze pia kuona jambo hilo, ya kwamba Mungu anakusudi. Kwa nini akakuweka pale ukakuwa mwanamume kwa hiyo boma? Haleluya, asante na tuombe.